Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kuandaa dawa ya kumtibu mtu mwenye maradhi ya utapiamlo, mtoto aliyebemendwa au mtoto mwenye utapiamlo, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutaiandaa dawa hiyo? Tunatakiwa twende tukatafute majani ya mti wa mkuyu, kisha tutafute majani ya mti wa mlangamia. Baada ya hapo, majani hayo tutayatwanga. Tutayaandaa hayo majani yakiwa na kiwango sawa, kipimo sawa, yawe yanauiana wingi wao au uzito wao, kisha tutayatwanga. Baada ya kutwanga, tutayaanika. Baada ya kukauka, tutakuja kutwanga tena. Hapo ndipo baada ya kutwanga tutapata unga wetu unaotaka kutumia katika hiyo tiba. Utatwanga majani hayo kwa mara ya pili baada ya kukausha, kisha usembe wake utakuwa unamwekea mtoto kiasi ya kijiko kidogo kwenye nusu kikombe, kiasi ya kijiko kimoja kwenye kikombe kikubwa. Kwa hiyo inategemea huyo mtoto ana uwezo wa kula kiasi gani. Kama ni kikombe kimoja, uweke unga huo kijiko kimoja. Kama ni nusu kijiko, kama ni nusu kikombe, utaweka kijiko kidogo au nusu kijiko. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatumia huyo mtoto asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 mpaka 21. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo mtoto mwenye utapiamlo au aliyobemendwa atakuwa ni mwenye kupona insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.